Mtazamaji, na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Mirindimo hii leo. Naibu Rais William Ruto azuiwa kusafiri Uganda na kusababisha wafuasi wake kubuni kwaya ya UDA bungeni. Si hayo tu, mbunge Titus Khamala azidisha vipindi vyake vya Wara Joke. Kadhalika, waziri wa afya wa Tanzania Daktari Dorothy Gwajima azungumzia suala la korona kwa ustadi mkubwa. Paul Nabiswa anatuangazia vituko vya juma hili pamoja na ngoma ya Gideon Moi kwenye makala yapendayo ya Mirindimo.
Ni wiki iliyokuwa na shughuli nyingi. Naibu Rais William Ruto alitaka kwenda ugenini Uganda na akapata breki ya ghafla.
Kwa sababu hii Jubilee imetekwa nyara na sasa inapelekwa kwa mnada ya ODM. Ndio tunajipanga na UDA kwa sababu ndio chama mahasla wote wale walio, na utashangaa hii chama ya UDA kila mtu ambaye alikuwa kwa Jubilee kufikia mwaka ujao wote watakuwa UDA, especially kama hawa watu wataenda kuuza hiyo Jubilee kwa kitendawili, watazama huko.
The party that he has formed is called UDA, but its real meaning is Uganda Development Agenda. UDA. It's Uganda Development Agenda. It's an agenda to develop Uganda, that's all. They are not interested in developing Kenya.
Inadaiwa alikuwa mtundu, hakuomba idhini.
Order, order.
Japo wafuasi wake bungeni walizuka na vitimbi. Wengine waliomtangulia Uganda wakaja na ya kwao,
Lakini ujinga ya clearance hiyo ni ya Matiang'i.
na majigambo ndio yao eti.
Tumeenda Zanzibar, tulikuwa tunaenda Tanzania, tumeenda Kongo mara mingi, tumeenda Uganda, tutatembea na bado tutaenda hata nchi nyingine mpya ikianzishwa tutaenda.
Wetangula na kundi lake walihama NASA, wanajigamba kuwa Ford Kenya haina ushamba.
We want to caution those who want to turn this party into a village outfit, that this is not going to be tolerated by members of the party, because Ford Kenya remains a national party that fought for the second liberation of this country.
Na siku nyingi hatujakutana na mbunge wa Vitimbi Titus Khamala.
Why? It's not.
Haya basi, tuangazie mambo ya maana kidogo. Tanzania na Kenya zinapambana na korona kwa jinsi nyingi. Waziri wa afya wa Tanzania Daktari Dorothy Gwajima anafahamu haya.
Hatujasema tulifanya dhambi kujifukiza, hatujasema tulifanya dhambi kula tiba asili. Tunasema hivi, kwa sababu tuna afua ya chanjo sasa hivi, silaha hodari sana. Njoo pata chanjo yako, alafu ugonjwa ukikupata hautakuwa mkali, hautaenda kwenye vifo. Ukifa inatokea umekufa.
Ni mchambuzi tena zaidi.
Kwa hiyo hatubomoi na hatukani tulichokifanya, tulianza nacho kama silaha ya awali na sasa tuko kwenye silaha advanced. Ukienda vitani huruhusiwi kwenda na kisu na fimbo, hata kama una AK47, kazi inaendelea. Asante sana Naman Busara.
Haya basi, tumalize na GM ama chairman ukipenda, yani Gideon Moi akijiachilia kimtindo. Paul Nabiswa, Mirindimo.